Msichana ako na mtoto. Nauliza babake, huyu mtoto msichana alipata na nani? Babake anakuwa very rough.
Hataki umuulize.
Hataki nimuulize.
So mpaka sasa hujaijua mtoto ni nani?
Mpaka sasa sijaijua baba ya mtoto Si ni nani. Nikijaribu kuuliza ni shinda. Msichana amekuwa kichwa ngumu. Nikimuongelesha ananiangalia hivi, anaendelea kuchat. Nikiongelesha msichana, baba ndiye anaingilia, anainua kichwa. Msichana nikimuongelesha hata ananikilikia, anaenda, anagonganisha mlango na Eh, sasa hata ni kama ndiye amepatiwa priority kwa hii nyumba, mimi nisiongee.
Anaenda. Mtoto akubebi we kama mamake. Kama tulizaa mtoto na sijaiambia mtu hii kitu kidogo ndo naweza ambia watu ni kitu nimezoea kila siku.
Sana mtoto basi.
Ukweli gani ingine unangojea?
Oh, unajua una adabu wewe saizi hapa wewe.
Sikiza, sikiza,
Unajua uko na rana tupu
Rana tupu kwa familia.
Ah, we acha
wewe.
sikiza,
Uko na rana.
kumshika shika hivyo basi, mwache
Marana tupu kwa
Uko na rana.
basi, tu mwache.
familia.
Cheki.
Uko na rana.
Mwache.
Sawa, uko na rana.
Mwache, kaa hapo.
Na usinishike.
Ukae hapo basi.
Hi my people, tumeweza kuongelesha hawa watu kulingana na venye mambo yamekuwa, but mzee amekuwa mgumu. Na mimi nimejaribu tu kuelezea huyu mzee kuwa mgumu si shida. Mzee, jua kenye unafanya. Mzee, nimekuambia ama sijakwambia?
Naniambia.
Nimekuambia. Na nikakuelezea tu vizuri.
Naniambia.
Ni vizuri kusema huku. Nimeita msichana, nimeenda nikaongea naye hapa. Nimejaribu kumuuliza. Wewe nini mzee msichana amekutetea. Na mzee, unajua si vizuri tusome hizi messages, labda zikuja zilete shida mbele. Na useme hizi simu sasa zimetolewa password hasina.
Asina password.
Nina password. Ni wewe ndio tutakupea ujirudishie password unataka, wewe ajirudishie password anataka. But so far mzee, hata kama kuna message mmedelete itarudi. Na mimi nimekwambia tu ukweli. Kama kuna mahali unaona wewe mwenyewe umekosea, mzee, ita tu mke wako, mama watoto wako. Wewe tu mwambie pole pole, mimi hii na hii ilifanyika na haikuwa kupenda kwangu. Umenipata? Mzee, ndakupea last time.
Hakuna. Hakuna mahali nimekosea.
Hakuna. Kuna mahali umekosea.
Siwezi kosea na mtoto wangu.
Umesema tu nani? Kilea. Kilea, kuna mahali umekosea? Hakuna. Mtoto mwenyewe ako wapi? Maana tu kusema ako tu, ako wapi?
Mtoto mmoja.
Ako wapi mtoto mwenyewe?
Kram.
Huko anacheza.
Kama labda mmemuua.
Anaweza kuwa amemuua.
Mtoto hawezi uliwa.
Haya, tuanze na gani? Tuanze na gani?
Kwanza na ya baba.
Hii ni ya nani?
Hiyo ni ya baba.
Ya ni yangu.
Hii ni yako. Tuanze na ya babake. Sasa fanya hivi. Mzee. Umesave mtoto wako nani?
Msave Claire.
Unajua na wewe mtoto wako andika hapa namba yako.
Andika namba yako.
Andika. Haya bro, angalia ameseviwa aje.
My love.
Unaona?
My love.
My love.
My love.
My love.
That is my sister was name.
Mbona save mtoto wako my love?
Not even daughter.
Mtoto. Mnaenda kuweka message huko.
Mbona save mtoto wako love? Ah ah, jina tu.
Eh?
Mbona umesave mtoto wako my love?
Ah, chini ya kusave.
Mtoto naweza msave my love.
Na hii ni nini?
Hii si inaonekana hapa. Si ndio imam?
My love. Not even my daughter. Na mimi umenisave aje?
Mbona save mtoto wako my love?
Mko sure?
Kwani ama umekosea namba?
Uko sure?
Umekosea namba.
Hapana. Mbona save mtoto wako my love?
Mtoto huwezi msave my love.
Si ndio hii inaonekana hapa?
Na mbona wewe umemsave?
Nimemsave.
Umemsave my love. Mbona save mtoto wako my love? Sikuulize kwa ubaya. Mbona save mtoto wako my love hapa vijina vizuri imesoma. Bro, ama mimi sijui kuangalia hivi.
Ndio hii.
Labda hujui kusoma hebu.
Ndio mama.
Mama confirm. Amemsave aje?
Eh, my love.
Hata nikuulize, hata ukisave my love, huyo ni my daughter, si ndio? Huyo ni my daughter, si ndio?
Yeah.
Hakuna different.
Kwani kuna shida?
Ah, hakuna tofauti ya my love na my daughter.
Hakuna shida.
Tofauti iko.
Hakuna tofauti.
Gani? Tofauti gani?
Sasa mtoto wako unamsave.
Huyu ni mtoto.
Mtu anasave mtu my lovely sister,
Mtu anasemaje my love?
Eh?
my lovely daughter, my lovely
Eh.
Na
wife, lakini not my love.
Lakini not in my love. Eh.
Maybe hadi alishindwa kuandika daughter akasema tu andike my love.
nikuulize swali moja. Eh, my love.
Na wewe msichana, mbona unatetea tetea
Mbona
Mbona unatetea mwanaume
babako? Mbona
unamtetea hivyo?
wewe?
kila kitu unatetea babako wewe?
Mbona unamtetea hivyo?
Nikaa venye huwa anatetea mama yake hadi mimi natetea babangu.
Ananitetea naongea ukweli.
Unasikia unaongea rude wewe?
Huyu ni mtoto wetu.
Nataka nijue ukweli leo.
Ni mtoto wetu. Eh?
Mimi nataka kujua ukweli
Sasa ni
Eh, msema ukweli yako.
wewe.
kweli msemo kweli.
Msema ukweli yako.
Ndio maana uliniitia.
Eh.
Haya.
Sema ukweli.
Mtoto unatetea babako kila dakika. Umeseviwa my love, still unatetea babako.
Hivyo ndio wamekuwa tu wawili.
Sijui nini na mtoto, mbona unatetea babako wewe?
Ndio huyo akafukuzwa.
Eh?
Hivyo ndio wamekuwa tu wawili wakafukuza hadi huyu.
Namtetea kama venye huwa
Hivyo mpaka wakafukuza huyu.
Eh.
Ni sawa.
Eh.
Acha tusikie comment. Acha tusikie venye mna chatingi.
Na daddy.
Usinifanyie hivyo mdomo.
Na daddy. Ni daddy ama ni husband?
Nikuulize swali moja. Kusave mtu my love, kusave mtu my love ama my dear.
Ngoja. Wacha kuruka mbele ya ndarama, nyamaza.
Kwani lazima ikuwe ni
Na mama umemsave aje?
Na mimi amenisave
mtoto
Umemsave aje?
aje?
Eh?
Na mimi amenisave aje?
Mam, mam.
Ama ni vice versa?
Eh?
Labda
Umemsave aje?
Utaiona.
Ni vice versa.
Si vice versa. Kusave tu hivyo. Juu hao wote nawapenda, unaona?
Acha tusikize.
Acha tusikize.
Nawapenda.
Acha tusikize.
Sawa.
Ngojea.
Nawapenda.
Ngeni basi.
Nawapenda nyinyi wote, unaona?
Nakwambia at least nikuue leo. Hadi kama wewe ni sister yangu lazima
Napenda kuku na vifaranga.
Kuko na kifaranga.
Naona nani?
Si ni sawa.
Ni wewe mimi.
Kwa hivyo Kwa hivyo
Okay mzee. Mzee. Huyu mtoto mbona ulikuwa unataka kumchukulia nyumba?
Eh?
Unataka kumchukulia nyumba aishi peke yake?
Ati?
Eh?
Haya.
Ahame kwa mboma.
Si ati ame kwa boma. Kuna vyenye niliangalia nikaona hakuna ya tukae na nikaona nimuchukulia kanyumba tu at least akaage akiwa peke yake.
Umlipiange.
Mlipiange, si ndio? Hapa amemwandikia message ati uende utafute nyumba nikuwe nikikulipia uishi huko, but nitakuwa nakuja kukuona kila siku.
We.
Basi baada ya kuchukulia huyu, si
We.
Nini hiyo?
Unaona nikwambie kitu moja.
ungefukuza huyu, huyu alimaini kwa mboma.
Unaona vitu zenye mnaenda kuandikia na hapo hivyo. Mnakuja kuniambia mimi mwenyewe.
Zimeandikwa na kina nani?
Hizo hizo ndizo mnaandika hapo.
Kuliwa huko ndizo zimeandika hizo mambo zako.
Sikiza, hapo tuna message imekuja hapo. Tuanzie juu. Tuanzie tu juu.
Anzia. Hebu anzia tena.
Amemuuliza vizuri, my lovely Claire, umeamkaje? Huyu akamwambia daddy, niko poa, lakini nilikuwa nahitaji unitumie 200.
Yeah.
Yeah.
Akamwambia hata hafu kupea 200, yafaa nikutumie 500 sababu unajua uzuri wako.
Uzuri gani?
Uzuri gani hiyo?
Unajua uzuri wako.
Uzuri gani?
Sasa unaona hiyo vitu zenye mnakuja kunini? Hizo ni zenyu.
Hiyo ni uzuri gani?
Ni uzuri gani?
Ngojea, uzuri gani hiyo?
Hizo ni zenyu.
Ni uzuri gani?
Hapo.
Unaona hiyo? Hiyo ni hizo ni zenyu.
Akamwambia ingia hapo kwa drawer hapo kwa kitanda, ufungue drawer ya left.
Aya.
Kuna hapo shilingi 8,000, uchukue 2,000 utumie kwa mahitaji yako, lakini 6,000 utabakisha usikuze. Si unajua nakupenda toto. Huyo akamwambia ndio najua unanipenda.
Sikia sasa.
Akamuuliza but nikuulize, sasa ulisema napeleka mtoto swimo lini? Huyo akamwambia katoto bado ni kadogo.
Cheki.
Ebu
Mzee wacha nimalize tu kusoma.
Tulia huko mzae. Tulia huko.
rudia hapo, rudia hapo.
Rudia hapo. Rudia
Rudia hapo.
Sikiza, akamuuliza, acha nianzie tu nyuma vizuri.
hapo. Rudia hapo.
Hebu.
Fungua kwa drawer ya left hapo, uchukue kuna shilingi 6,000 8 hapo, uchukue 2,000 ubakishe 6,000 sababu hiyo
Achana simu, achana simu.
Ngojea tusikize. Sikiza.
Wachana simu.
Sikiza, sikiza.
Abu kidogo, abu kidogo, abu
Achana simu.
Tulia basi,
kidogo, abu kidogo.
Nilikwambia ukweli itajileta.
Nini?
Unajua
Tulia na simu.
Sikiza, sikiza.
tulia basi.
Nini?
simu ni
Wacha
Sikiza, acha
yangu.
asomee.
tusikize. Sio
Nini?
Simu ni yangu.
unasoma. Acha tusomewe.
Acha tusomewe. Ni nini?
Akamwambia hii 6,000 na mahitaji mengine. Huyo akamuuliza, but daddy ulisema napeleka mtoto swimo lini? Huyo akamwambia si mtoto ni mdogo, unataka kumpeleka aje swimo? Labda muende tu mkule kuku na mrudi, leo nataka tulale mapema.
Mulale mapema, mulale mapema.
Mulale. Hapo, hebu rudi hapo.
Leo nataka tulale mapema.
Rudi hapo, hapa kuna ki.
Leo nataka tulale mapema.
Tulale mapema.
Mapema.
Huyo akamuuliza leo, sikiza.
Hiyo message imetoa wapi hiyo message?
Leo akamuuliza leo nalala sitting room ama nalala bedroom?
Na nikuulize hizo message umetoa.
Na sasa saa hizi
Sikia sasa.
Bas, bas.
situlie nani?
Tulia hapo, tulia hapo, tulia.
Tulie, tulia.
Acha asome.
Nalala sitting ama bedroom? Huyu ndio amemuuliza. Huyu akamwambia leo kama Junior hatakuwa, hizi za saa hizi ni za like 3 months ago. Kama Junior hatakuwa utalala bedroom. Lakini kama Junior atakuwa utalala hapo sitting, lakini ikifika saa 7 ya usiku ukuje ulale bedroom, asikuje asijue umekuja kulala bedroom. Huyu akamwambia
Sasa
Sikia sasa, sikia.
daddy, daddy na situfukuze tu Junior kwa hii compound ndo tukue na freedom.
nikwambie kitu moja, wewe unakosanisha ama
Huyu akamwambia hiyo situfukuze tu Junior kwa hii compound
Hapo ndio. Hapo ndio kuna, hebu rudi hiyo. Hapo kuna
unagombanisha ama unapiganisha ama unagombanisha
ndo tukue tunalala na freedom.
Nyamaza, nyamaza.
unapiganisha ama
Nyamaza.
Inaweza kuwa hadi unasoma mambo zako hapo.
Nyamaza.
Huyu akamwambia, huyu ndiye
Ndio hii hapa.
una
amemwambia, huyu akamwambia hiyo ndo plan nataka kufanya, nataka nimwekelee makosa. Ukisikia nimesema anafuta bangi, unisapoti anafuta bangi ndo
Kwa hivyo mlikuwa
Wewe tulia
nimfukuze.
mnawekelea mtoto wangu.
hapo.
Siwezi lipia huyo mtoto junior school
Bwana.
sikiza,
fees.
Nyamaza, kaa.
sikiza nikwambie kitu moja. Unaona hizo vitu zenye sasa nikuulize.
Hebu maliza, hebu endelea.
Siwezi lipia huyo mtoto school fees na si eti mimi nampenda. Hata mimi nashuku, huwa namshuku labda alikuja na mama yake.
Haunipendi. Sikia sasa nilikuja.
Si unajua mimi ni brown na yeye ni mweusi.
Unaona? Unaona?
Wewe ndio mtoto wangu na that is why mimi nakupenda na ninaweza fanya kitu chochote na wewe.
Na nikuulize.
Huyo akamuuliza, lakini tukilala leo bedroom sitaki
Wacha kusumbua, ngojea tusikize.
Wewe kaa hapo.
Ngojea tusikize.
uniambie nilale na nguo.
Nini nakuuma?
Sitaki uniambie leo nilale na nguo. Nasikiza?
Ale.
Nikilala bedroom usiniambie leo nilale na nguo. Huyu ndiye amemwandikia.
Yaani for sure mnalala hivyo. For sure.
Ndeve.
Ndizi.
Uchi ya kinyama.
Eh? Hata una aibu ukisema nga.
Uko sure?
Una. Ati Junior si watu ukasema Junior si wako.
Ati mimi sio mtoto wako juu mimi ni mweusi.
Uliniona mtoto?
Kama hiyo.
Nilikuwa na mtoto ama nilikuwa tukiona ulikuwa na mtoto?
Nilikuwa na mtoto ndio kuuliza ndio unasema Junior si wako.
Hiyo Hiyo vitu ni Sasa nikuulize, hiyo message imetoka wapi?
Juu Junior ni mweusi. Si imetoka hiyo simu yako?
Hiyo imetoka.
Eh, uliniona mtoto?
Si mimi damu yako.
Na sijakata.
Damu yako moja.
Sasa unaweza kaa na mtoto kweli?
Mbona vile tumekula hiyo shida yote vile nimeenda Kataro ndio umejua si mtoto wako.
Eh.
Huyu sasa ndiye wako.
Fanyeni hivi.
Juu yeye ni mweupe.
Fanya aje?
Na wewe ni mweupe.
Eh,
Ya, sikiza.
Kizaneni tusolve kitu basi.
Tusolve zini.
Wewe aje kama mnalala mpaka na
Kubali.
Hivyo hivyo ah.
mama. Mnalala mpaka na
Sikiza mama, tuendelee. Mama, tuendelee. Ali nikilala bedroom leo usinikataze nisilale na nguo. Huyo akamwambia hata mimi sitaki kulala, lakini kuna wakati mwingine na kuogopa unaweza ambia majirani kitu huwa tunafanya na wewe. Huyo akamwambia kwani mimi ni mtoto niambie majirani? Kama tulizaa mtoto, sikiza, kama tulizaa mtoto na sijaiambia mtu hii kitu kidogo ndo naweza ambia watu ni kitu nimezoea kila siku.
Ukweli gani ingine unangojea?
Gani ingine? Ndio hii imesemekana.
Ni kitu nimezoea kila siku.
Ndio hapa.
Eh, ni gani gani ingine?
Ni gani ingine?
Basi brother yako mdogo wako.
Mimi sina brother.
Na nani na nani?
Na nimesema asimuite brother yake.
Eh, ni brother yake mdogo wako.
Si Hadi mimi nisimuite.
Ni brother yangu na nini? Ni brother yangu na nini?
So it means mtoto wewe, hata mimi hapa sioni kuendelea kusoma.
Eh. Hiyo ni kitu imejileta
Hii ni ati hii ni kitu naweza sikiza, hii ni kitu naweza ambia watu na kama tulizaa na wewe mtoto na sijaiambia mtu yoyote.
Huyu mtoto Sikia sasa.
So kitu ya kuniambia kulala kwa bedroom bila nguo ni kitu naweza ambia watu.
Sikia sasa.
Ni kitu amezoea.
Kumbe mtoto ni wako mkiwa na sister yangu.
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Umemharibia mpaka
Mtoto ni wako.
Unajua kenye unasoma.
Kubali, mtoto ni wako.
Kwani mzee anasoma nini hapa?
Masomo yake. Amemharibia mpaka masomo.
Unajua kenye unasoma.
Alafu mnalipia mwingine mkisema anavuta bangi.
Mnaniharibia mpaka shule navuta bangi.
Eh.
I'm using the drugs.
So alivuta bangi ukamfukuza ndio usalishe, si ndio?
Unajua
Eh?
Familia iongezeke.
Nisalise mtoto.
Ama ulikuwa unataka kureplace huyu sasa?
Kama uko unataka kunireplace.
Unawezaje?
Amemuuliza, sikiza, huyo amemuuliza mama, huyo amemuuliza na ile siku mama atarudi ajua mtoto ni wa nani, utamwambia aje?
Nawezaje lala na mtoto wangu? Nawezaje? Hizo message.
Akamwambia mwenyewe ndasoti hiyo na sidhani kama mamaka atanishinda akili ya kujua mtoto ni wa nani. Mimi mwenyewe ndasoti kila kitu.
Then fanya hivyo sort.
Sort
Huyo akamwambia usikuwe na shida, mimi mwenyewe ndasoti
Sort sasa. Sort sasa.
Wewe nyamaza.
kila kitu.
Asort. Si ndiye ameandika?
Yeye ndiye ameandika.
Atasort.
Atasort.
Asort sasa.
Asort sasa.
Sasa hapa hata sioni kesi nyingine.
Sasa hapo.
Mtoto ni wa huyu mzee.
Mtoto ni wa huyu.
Mtoto ni wa huyu na huyu.
Mtoto ni wa huyu.
Sawa, sawa, sawa.
Umeharibia masomo, umeharibia mpaka masomo yangu.
Sasa simwachane na mimi. Basi.
Naenda kukaa huko naanza
Vile mtafanya, vile mtafanya
Si mtu akae maisha yake.
Yaani nenda na huko nashinda.
hii pesa yangu ya Qatar. Mtoto mchukue mwende mkalelee mbali.
Mwende mle mkae na yeye huko.
Si hapa.
At least tubaki na mama huko.
Utaua mtoto sasa.
Kitu tunaweza fanya, fanya, we can solve
Endeni mlee. Mimi nitabaki na Junior, Junior ataoa.
Utaua mtoto.
this.
Nakwambia mwende mlee mtoto lakini si kwa hii pesa yangu ya
Tunaweza solve hii kitu.
Tuna solve nini hapa?
Qatar.
Hapana, tunaweza solve.
Mwende mkalelee huko.
Nini?
Hakuna.
Hiyo nyumba ulikuwa unakomboa.
Hakuna, mnaenda.
Niulize msichana, Mtoto babako ni wako?
Mnaenda.
Hapana.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto nawaambia babake alikufa.
ziko hapa na
Siko hapa. Sema tu kweli mtoto ni wa nani?
Message ziko hapa.
Mtoto babake alikufa. Na nawaambia mara mingi mtoto babake alikufa.
Alikufa wapi?
Mtoto ni wangu.
Uliambia hata brother yako?
Uliniambia?
Sikumwambia.
Nimemuuliza vizuri, uliambia nani? Kwa hii kwa hawa watu watatu. Nani alijua baba ati hakuna
Eh, mtoto ni wa nani?
Hata mimi nilimuuliza
mtu alijua.
Eh.
baba mtoto.
Si ndio hii message inaongea hapa?
Nikaona hakuna haja.
Message inaongea.
Mzee Kevin.
Kevin.
Hiyo ni vitu zenu mmejiwekea.
Nani mimi
Message inasema mtoto ni wako.
Eh, hiyo simu maybe venye imepelekwa pale ndivyo imeongezwa mambo ziko hapo.
Mimi hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo imefanyiwa.
Nikuulize, naweza lala na mtoto wako kusema kweli?
Hakuna.
Na si message ndio inajileta.
Naweza lala na mtoto wako.
Mwalimu mnaambiana mnaweza lala bila nguo.
Pale mnasema mnazalala unajua una adabu wewe saizi hapa wewe.
Sikiza.
Rana
Unajua uko na rana tupu wewe.
Ah, wewe acha kumshika shika hivyo basi, mwache basi, tu mwache.
Uko na rana. Uko na rana. Uko na rana.
Mwache.
Sawa, uko na rana.
Mwache. Kaa hapo.
Na usinishike.
Ukae hapo basi. Kama hutaki kushikwa.
Sistangu ako na hiyo tabia.
Nikuulize.
Sawa, ukae hapo kama hutaki kushikwa.
Tunaenda kulala na babako bila nguo.
Na mpaka na for sure.
Mbona uko na hizo tabia mbaya?
Naweza lala na mtoto kweli?
Surely.
Mimi sijalala na yeye, si ndio huyu, mimi sijalala na yeye. Hizo message mmeenda mkaandika huko mkaleta.
Nani ameandika?
Nani ameandika?
Sijui basi, si ninyi mmepeleka simu huko mkaleta.
Na nikuambie kitu moja.
Wewe nakwambia utaenda mbinguni wewe.
Kwa simu yangu nani
Hautaenda mbinguni.
Hadi wewe uendi. Hakuna mtu anaenda hapa.
Simu ndapea bibi yako.
Password.
Ama hata nipee huyu kijana.
Hii hii sirudishi.
Password ilitolewa.
Hey. Hadi simu yangu unapatia mtoto.
Hakuna.
Hii simu sirudishi.
Mzee, hebu nikuulize.
Kama hizi ndio vitu mnaandika hivyo.
Mwenyewe ukiona unafanya vizuri.
Hizi ni nini hizi?
Mama wewe umeamua kusikiza watu wa huku nje. Sasa wewe ni mama wa aina gani wewe?
Huyu alale.
Mimi nilale.
Unaenda kusikiza watu wa huko nje badala usikize yetu.
Junior amelala. Ndio ukuje asijue.
Hakuna. Wewe si mama mzuri unaenda kusikiza mambo za
Alifanya tendo utoke kwa hii familia.
Ni huyu.
wenyewe.
Huyu ndio alikuwa nitoke kwa hii nini?
Ndio aoleke.
Ndio aoleke.
Nikuulize, naweza
Msichana is that
Yaani mnashia na mama.
Nini moja na mama.
Hizo ni mambo zenu mnasikia huko. Hizo ni mambo zenu mnasikia huko. Wewe si mama mambo za huko nje.
Mambo zetu ndio
Unafaa kuenda kuangalia ama ni ukweli ama ni zimeandikwa hapa.
Nikwambie.
Inaweza kuwa ni kuandikwa zimeandikwa. Mimi siwezi andika kitu hapa na nikupe usome.
Kenye mmekoroga na mamako.
Tumekoroga nini?
Kenye mmekoroga na mamako.
Tumekoroga nini?
Nilikuwa mkiandika.
Tulikuwa mkiandika.
Hakuna kuandika, mtu ameandika.
Hata hadi unajua password yako.
Najua password. Mimi sasa mimi nakwambia hii. Hizi zote zinasikika hapa.
Hiyo mambo. Hiyo mambo wacha.
Hizi zote zinasikika. Hizi vitu zinasikika.
Hakuna.
Hakuna kitu kama.
Mwambie mwache.
Nakwambia.
Sasa hapo kenye mnaongea ongea na mamako useme.
Ndio hii kitu inasikika. Ndio hizi.
Hakuna kitu iko hapo.
Sasa nikuulize.
Hata kushinda ukituambia hadi wewe.
Mimi nakwambia.
Utatuchapa.
Kwani unadhani sisi wachapa?
Utatuchapa. Ah, tuchape basi. Chapa mwenye unaweza.
Mimi naongelesha hivyo your brother, big brother.
We, mimi najua wewe ni mkubwa lakini hadi uniheshimu.
Mimi nasema hivi, hii familia imekuwa ya marana. Chukua msichana wako, hata si msichana ni bibi yako.
Muende na yeye na huko.
Mtoke.
Ah, acha kunishikashika wewe.
Mwende kwa Mwende
Uache kunishikashika.
Hii ni pesa yangu.
Acha kunishika.
Acha nibaki na Junior.
Unaniachia laana kama nani? Wewe niache.
Nasema mchukuane na papa yako muende.
Mwende hivyo.
Muende, mtoke kwa hii boma.
Hakuna.
Cheki, nikuulize swali moja.
Si kuniuliza.
Sio muulizane.
Acheni kushinda mkiona mambo zimeandikwa hapa na hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, ni zenyu mmepeleka huko zikaandikwa.
Nikuulize swali moja.
Acheni kutusumbua hadi nyinyi.
Sasa wewe unasikiza kenye unaambiwa na watu
Mwache kuniambia.
Msema kweli amekuja.
Msema kweli ndio hii simu.
Msema kweli ndio huyu.
Unataka tufanye nini sasa?
Sasa Mimi ndio niliandika hii
Mwache kushinda mkitushautia.
Yaani mpaka mama anachukua roho ndio anajaribu kutengeneza vizuri.
Si ndio hii simu imepelekwa huko ikaandikwa mambo zimeandikwa.
Zenyu mtoke hapa.
Hiyo nyumba ilikuwa inakombolewa, ende mkaishi kwa hiyo nyumba.
Mwende mwishi kwa hiyo nyumba. Na pesa za baba nazitaka, za mama nazitaka.
Wewe.
Hakuna kitu kingine.
Hizo ni za mama si zako.
Ni za mama.
Ni za mama si zako. Wewe mwenyewe ndiye anafaa kurudisha pesa wewe.
Mkaishi sasa huyu msichana Akuwe pipi.
Usiniambie kitu hadi wewe.
Tosha.
Usiniambie kitu.
Yaani mpaka mnashare kitu moja na mama.
Hata una adabu.
Sasa hiyo ni nini tunaongelea hapa hivi? Kusema ukweli.
Kumbe huyu ni mke mwenza na sijui.
Sasa nikuulize, unasikiza?
Ati ni mke mwenza.
Unasikiza mambo za watu.
Usishike mama hivyo, usisikumanishe mama.
Ah, hadi wewe uache kumshika hivyo baba.
Nikwambie kitu moja.
Ni nini wewe?
Nikwambie kitu moja.
Ah, ah, hakuna mahali naenda, wewe niache.
Utaenda
Hakuna mahali naenda, niache. Niachane.
Mimi ndio babako.
Mpaki vitu uondoke na msichana wako.
Mwende mwende. Eh.
Hakuna. Hatuendi.
Hivyo tu.
Nyinyi ndio mnatuharibia hapa maisha.
Hatuendi.
Mzee, ushafanya hiki kitendo, tufanye aje?
Sasa nimefanya kitendo gani?
Na imejileta wapi?
Unaona, nikuambie kitu moja.
Na wewe.
Unajua?
Ah, wacha kushinda ukinishautia wewe.
Wewe.
We, nakugonga.
Wewe.
Kuna kitu yenye unaweza
Nakugonga hadi kama wewe ni mkubwa.
Taongana hapa.
Haya.
Sasa nikuulize, unaweza aje lala na mtoto wako?
Junior, nimestuka.
Mabu maji mama mnashare kitu moja na sister yangu.
Nimestuka.
Ah, we. Utashinda ukirudia kitu moja, si ni hivyo?
Nimestuka kama
Hapo hivyo mimi hapo.
Huyu hadi sio mzee.
Hapo hata si.
Huyu bado hajakoma.
Hao ndio
Sijakoma.
Wewe mwenye wewe mwenye umekomaa umefanya nini?
tunaitanga wazee kihongojo.
Ondoka.
Mimi
Hakuna kitu umefanya wewe mwenye umekomaa basi.
Ujue mimi babako. Ujue mimi ndio babako.
Unaambia hajakomaa kukuzaa wewe hajakomaa.
Unaona msichana wako
Kuniza ndio kuniza mimi, lakini sasa mnashare kitu moja na mama.
Kukuzaa Wewe mambo zako peleka huko sasa.
Usisikize mambo zenye haziko.
Mnashare kitu moja na mama.
Ah, wewe ni nini wewe?
Usisikize vitu zenye haziko. Tafadhali kitu yenye haiko.
Shida yako ni gani? Ah, nichape basi kama unataka kunichapa.
Wewe.
Mimi unajua mimi wewe.
Ah, acha kunishikashika wewe.
Wewe.
Usinisukumanishe.
Usinishike. Hebu endeni huko, acheni kunishika.
Endeni.
Ah, hakuna mahali naenda, niachaneni, hakuna mahali naenda.
Endeni. Mwende kabisa, mwende. Kasirika hapa sasa hivi.
Bibi na bwana
Bibi na bwana muondoke hapa.
Kasirika ufanye kitu Ah, Niachane.
You are not my sister again. Wewe sio sister yangu tena.
Even you are not my brother again. Don't Nenda.
Mwende mkufie na huko. Mwende mkufie na huko.
Tunakufa tukakufa mbele basi.
Hebu fanyeni, hebu fanyeni hivi. Hebu fanyeni hivi Junior. Junior.
Mwende mwende huko.
Hiyo ni kitu. Hiyo ni kitu. Sasa nikuulize, sasa mliita watu wa media
Eh, unaita watu huku washinde wakiwa rekodi. Nini hii sasa ya kupeleka huko?
Nimekuwa kwa hii nyumba sina amani.
Hii nyumba ina amani juu yako.
Kwani nini?
Chai, sasa umewaita wamefanya nini?
Amekosea Amekosea nini?
Kuna kitu wamesema umewaleta.
Na mimi ndio nimesema ukweli ya maneno imejulikana, muhame. Hizo nyumba mlikuwa mnakomboa, endeni sasa mkaishi
Muhame, mtoke huku.
Sasa juu umewaita, kuna kitu wamesolve?
huko.
Nini?
Wamesolve juu huku
Wamesolve?
Hakuna kitu
kwangu hamuishi.
Huku hamuishi.
wamesolve.
Huku hamuishi.
Sawa.
Mwende mkae
Kama sivyo nichukue nguo zenyu nichomee, mwende mwanze maisha ingine huko.
Hakuna mahali tunaenda, tunakaa huku.
Sasa nyinyi na kijana wako.
Tunakaa huko. Kuna mambo zenu.
Mimi naweza kopa loan hata na hii plot.
Eh.
Eh, na niwaachie. Na ichoto na ninunue kwingine na nijenge.
Sawa. Tuachie basi.
Unaweza kopa loan nayo.
Eh, naweza kopa loan nayo.
Eh, ichotwe.
Eh. Niwache na ichotwe.
Sasa nikuulize.
Na ninunue plot ingine na nijenge.
Kwa hivyo ni kitu moja mmenini na kijana wako, si ndio?
Tunakuja kwenye huko.
Eh.
Eh?
Mama ameniambia kuna shamba ingine anaweza jenga.
Eh.
Hiyo hiyo imeandikwa na jina langu.
Haya.
Si muende basi huko, mtuachie huku.
Imeandikwa na jina langu.
Endeni huko mtuletee huku.
Hii ni jasho
Tuachie huku.
Naweza jenga na hii ni jasho.
Sawa, tuacheni huku tutakuwa tumetafuta zetu.
Sasa utafanya aje sasa? Sasa nikuulize, solution ni
Tufanye nini?
Na tuacheni huko.
Nini?
Mzee, mimi sina lingine. Mzee, kuna kitu ya kuongea? Mzee, kuna kitu ya kuongea?
Mimi yenye naweza sema hapa
Basi, basi kama kuna kitu ya kuongea enda tu pale. Enda tu pale tutaongea na wewe. Simama tu pale. Nitakupea muda ujiongeleshe. Nani mama tufanyaje?
Mimi naona tu niondokee. Ndio bitterness sidhani ama itaisha kwa roho.
Wamekuumiza.
Wameniumiza. Hiyo haiwezi isha kwa roho, hiyo ni kidonda imedevelop.
Ni sawa. Wewe kuja hapa. Wewe.
Harakishe, acha kutembea unatembea hapa.
Si nimesikia, sinaenda.
Msichana uko na kiburi. Uko na miaka ngapi? Uko na kiburi? Unajua kuna wengi wana kuna miaka kama hizi zako lakini hawana kiburi kama hivyo. Umenielewa?
Yaani kama ulizaliwa na shetani.
Lani au kujiheshimu.
So you mean yeye ni shetani alinizaa? Hadi wewe basi kani alinizaa.
Ujiheshimu tu.
Msichana ni warana.
Najaribu kusema msichana ujiheshimu. So saa hizi umeharibu boma yako wewe na mama yako. Eh?
Mama anajaribu ku prepare ukuwe na ujaribu kuwa na masomo mzuri.
Wewe usinyamazie ni nini?
So bro, ulikuwa umefukuzwa kwa hii boma.
Nilikuwa nimefukuzwa kabisa. Unyamaze. Ni wewe ulinifukuza mkiwa na huyu.
Si ongea ukiongeleshwa.
Ndio mweze kunini?
Ongea ukiongeleshwa.
Mzee usiongee. But the more unaongea the more una hurt hawa watu. So mimi sina lingine, nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Hii mambo ni yao. Na mimi nimejaribu pia kuweza kujua itakuwa aje. Kile tulikuwa tunataka kujua tumeipata. Tumeipata. Sina lingine. If you have something to comment, comment down there at Kito Smart Ke TV. Acha nitaongea na mzee kidogo. Labda hajaongea ama yeye mwenyewe haja express. Tuone itakuwa namna gani. Lakini mama amesema ana uamuzi wake. Tupatane next time. Bye bye.